Kubwa kwa ujenzi wa taifa.
Hili shamba lina wigo mkubwa kabisa ukiangalia nyuma. Hii ama haya ni maua ya alizeti ama ukipenda sunflowers. Inasaidia mkulima sana katika kudhibiti kasi ya upepo isiathiri mimea ya French beans na bila shaka pia kuzuia wadudu ambao ni athari kubwa kwa mimea hii. Karibu katika sehemu ya pili ya Boresha Kilimo ambapo tutakueleza zaidi kuhusiana na upanzi wa French beans. Ukiwa na maoni, hisia ama mapendekezo, usichelee kusema nasi at KUTV Kenya kwenye mitandao yote ya kijamii. Usisahau kuweka hashtag Boresha Kilimo.
Tunangojea mmea kumea, so tunaipatianga 4 weeks. Mmea ikishafikisha 4 weeks, tunakuja tunafanya first weeding. And first weeding ambayo unafanya wakati huo, lazima ukuwe na first top dressing, that is fertigation application inafanywa on 4 weeks time. So tuna apply kwanza mbolea, then tunafanya weeding so that tuna mix ile mchanga pale kwa maharagwe inakuwa iko covered. Hapa sasa ni watu, unaingia nyinyi watu, mwingine anashika mbolea, everything unapanga tu, watu wanatoshea tu the full block. Hiyo ni baada ya mwezi ya wiki 4, tuna count kama weeks, hatuhesabu na mwezi kwa sababu huwa tunahesabu day by day. On first weeding, tukishafanya top dressing, tunafanya pia weeding. The other thing ambayo tunafanya ni kuiongojea tena. Tukirudi hapo to do the second weeding, tunaongojea, tunaifanya on 6 week. Kwa wiki ya 6 tunarudi pale, tuna apply tena another fertilizer, that is fertigation. Tuna apply fertigation, tunachukua CN, MOP, CN, MOP na NPK. So tuna mix zote pamoja, tuna apply kwa lines, alafu tunafanya weeding. That is the second weeding. Tunafanyanga tu first na second weeding, inakuwa iko sawa. Sasa unaiachana nayo inakuwa kabisa. So kitu yenye unafuatilia ni spraying. Spraying utafuatilia kwa sababu ya kuapply hizo mafolia feeds ya kuboost ile mmea ikaweza kupata nguvu.
Kuna wadudu wachache ambao hushambulia Michiri, ingawa hii haipaswi kuwa sababu kwa kutotafuta wadudu katika maharagwe yako shambani.
Rust is the biggest enemy ambayo huwa inavamia sana mmea, na rust huwa inavamia mmea wakati umeshaanza, uko tayari kuvuna. So hiyo is the biggest enemy. The other thing ni wadudu. Wadudu wakiwa wanakuvamia kwa shamba, especially aphids na thrips. Hizo ndio wadudu ambazo wako wabaya sana kwa maragwe. Na pia kuna white flies zinakuanga mingi sana kwa maragwe. White flies itakula maragwe, ina change color, tena inaweka mayai yake kwa hizo matawi ya maragwe hizo, inaweka mayai yake ndani. So the other thing ambayo itakusumbua pale kwa maragwe ni caterpillar. Caterpillar is the biggest enemy kwa mambo na agriculture ama mambo na ukulima, huwanga inakula sana. So ukiweza kumanage wadudu, you are best.
Kuvuna kwa Michiri au French beans huanza wiki 6 kutoka kupandwa kulingana na aina na hali ya kiikolojia. Kuvuna ni bora kukifanywa asubuhi, lakini sio wakati ambao mazao yana unyevu unyevu mno. Wakati wa kuvuna unafaa kuchuna yale maganda ya mabua na si kuvuta. Hii inafaa kufanywa mara kwa mara kulingana na mahitaji ya soko, kwa mfano mara 2 kwa wiki kwa Michiri iliyo laini. Kuvunwa kwa maharagwe aina ya Michiri ikiwa changa kunawezesha uzalishaji zaidi na kufanya maharagwe yawe matamu sana.
Fika wakati wa kuvuna, umeongojea mimea yako imekuwa tayari na iko tayari na wiki 12, iko tayari kwa kukuja kuvuna. Kukuja kuvuna huwa tunatumia akina dada kwa kuvuna. Kama hii sehemu yetu vile unaelewa, hatuna ile mashini ya kuvuna French beans. So tunatumia akina mama wanavuna vizuri wakiweka kwa crates. French beans huanga inakuwa Utaiona kuna vile utaiona tu na siku zake. Sana sana huwa tunavuna na masiku. Once wiki zako 12 zimeisha, uko tayari kwa kuvuna. Unaenda tayari kwa shamba na unaanza kuvuna. Kwa wiki ya 5 utaanza kuona maua tayari imeanza kushoot. Then wiki ya 6 na ya 7 itatengeneza zile pods, hizo maharagwe changa hizo ambayo imetoka kwa maua. Sasa utaanza kuiona kwa wiki ya 7 tayari inaanza kuendelea kukua. Sasa kuanzia wakati huo inaenda ikiwa tayari.
Upangaji unafanywa kwa ajili ya kuondoa mishiri ambayo imevunjika, iliyojikunja na maganda yaliyotobolewa, pia uchafu wa mmea wakati wa kuvuna. Inafaa kupangwa kulingana na ukubwa au udogo wa kuzalisha. Shughuli hii inafaa kwenda kulingana na kiwango cha ubora wa Umoja wa Ulaya kwa maharagwe ya mishiri, na kila sanduku la kwenda soko la nje lazima lionyeshe sifa za bidhaa kama jina, mazao, ukubwa na kadhalika.
So tukishavuna tunachukua tunapeleka kwa grading. So ikiwa tayari kutoka pale inaenda kwa soko.
West Rift Feeds and Foods Limited ni kampuni yenye uzoefu wa kilimo cha mkataba. Yao kuu ni kuuza mazao nje kama vile French beans na broccoli, kama anavyoeleza Daktari Njiru.
I told you in the beginning, this farm is divided into 1 hectare plots. 1 hectare is 2.5 acres. 1 hectare of French beans is supposed to give us 10 tons. A hectare of TSB or broccoli is supposed to give us 12 tons. Out of that, you'll be able to export 90% of that because they will be graded out. For potatoes, we target 30 tons per hectare. Again, when we are doing onions, we are doing 30 tons per hectare. So briefly, for cabbages, we plant 40,000 pieces per hectare so that we are able to sell about 36,000 out of that, so that the 4,000 is an allowance for those who will not mature and allowance for pests. When you check around or look around, you see an element of sunflower. Sunflower, I would call it a collateral damage crop. We brought it in so that it can act as a weed breaker. You see, this is plain land. At the times when there's a lot of weed, we get a lot of waste coming up because of what you call weed marks from the fresh beans, from the pods. So for every block, we make sure that there is a good ground cover for sunlight, but it's not a main crop. Out of it, we are able to salvage the crop. We are able to salvage the crop and sell it to those people who make oil. Kulima ni biashara. Na kama biashara yoyote, kama ni matatu, kama ni hoteli, ukishika ukulima kama ni biashara, utafurahia. Iko shida yake, eh? Lakini kusema ukweli, sisi tulitoka makazi yetu, tukaacha professions zetu, eh? Tukakuja kwa ukulima. Na sio sisi peke yetu, utapata kuna very many professionals, wataalamu wengi hapa, eh? Wamekubali. Ukiingia hapa kwa hii mashamba utapata kuna mawakili wanafanya ukulima kama hii, eh? Kuna engineer kama wenzangu, eh? So ukulima sio ushamba, eh? Ukulima ni biashara, na ukianza kuifanya unafurahia, eh? Sisi tunaipenda, eh? Tunakuja hapa asubuhi, ukipata sisi tunakuja hapa saa 1, eh? Na tunatoka saa 12, na huwezi kuja kwa hiyo masaa kwa ile kitu upendi. Alafu nikisema kama young men vile wanasema, eh? I would tell them that farming is cool, okay? And you do not need, even after get your education, You still come to the farm, you get something. Na mashamba ni mingi. Yeah? There are a lot of land for hire, only that you require capital, and can confirm that there are very many financial institutions that support farmers. We have quite a number of institutions that support us. And I would say like our many financial family bank has been a very, very good use to us. They have supported us a lot to be where we are. Yeah? From a small company in 2016 to what we are doing 400 acres.
Kufikia hapo tumefika tamati ya kipindi cha leo Boresha Kilimo. Hadi Jumamosi ijayo saa 6:30 katika kipindi kingine chenye mitindo mingine ya kilimo. Nimekuwa nahodha wako Laban Shaban. Wassalam.
Na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.